Haya ya kimataifa ya utalii maarufu kwa jina la GLITE yana faida kubwa sana kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwanza, kama mnavyofahamu, katika ukanda huu wa mikoa ya kanda ya Ziwa tuna hifadhi za taifa sasa 8, 10 kwa ujumla wake pamoja na Kigoma na Tabora, ambazo hazijaweza kuchangia hata robo ya watalii ambao tunao Tanzania. Kwa hiyo moja ya faida atakayokuwa nayo ni kupokea wageni wengi, na wageni wanaokuja watahitaji huduma mbalimbali. Huduma hizo ni pamoja na chakula, usafiri, mavazi, zawadi, lakini watahitaji kwenda kula, kunywa na kulala. Sasa hivi vitu vyote vinatolewa na watu na wananchi na Watanzania wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Na jambo moja ambalo lazima wajue kwamba ni experience watakaoipata kwenye maonesho haya wale tour operators ndiyo itakayowasababisha wao kuuza hifadhi zetu za kanda ya Ziwa na vivutio mbalimbali. Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba wananchi wa kanda ya Ziwa kujiandaa, wawe ni waendesha bodaboda, waendesha taxi, waendesha mabasi, wenye hoteli na maeneo mbalimbali, kujiandaa na uchumi mkubwa wa utalii, uchumi ambao hauchuji, uchumi ambao ukianza umeanza. Hakuna siku utasikia kwamba jua limewaka watalii hawajaja, watakuja kila siku. Geita kama sehemu ya mikoa minane ina nafasi kubwa sana ya kuongoza utalii katika maeneo haya. Moja, tunao utalii wa madini ambao ninaamini utakuwa ni unique tourism product katika eneo la Geita. Tuna soko la dhahabu. Ukimwambia mtalii aliyeko Marekani kwamba ukifika Geita una uwezo wa kununua dhahabu na ukaondoka nayo kihalali na ukapita nayo kwenye maeneo yoyote yale Tanzania bila kubuguziwa, bila kufanya chochote, atakuja amejiandaa kuja kununua dhahabu.